Mtazamaji wa Songwe TV1, ni kukaribisha kwenye kipindi cha Tanzania Yetu, ambapo leo tutazungumza masuala ya kimichezo, ambapo hapa nipo na mwenyekiti wa chama cha mpira wa miguu wilaya ya Mbozi, ndugu George Msyani, lakini pia niko na mwanamichezo ambaye pia ni mchezaji kutoka kwenye timu ya soka ya Ichenjezya Boys, Bwana Daniel Thomas, lakini pia niko na Ajua Kibona ambaye huyu ni mdau wa michezo ambaye yeye amekuwa akiandaa mashindano yake kwenye kata ya Vwawa eneo la Ilembo yanayojulikana kama Ilembo Ndondo Cup mwaka wa 9 sasa. Kwa hiyo na kikubwa ambacho kimetukutanisha hapa, tunataka tuzungumze kwa ujumla kwamba ni nini hasa kifanyike kwa ajili ya kuhakikisha kwamba soka kwenye mkoa wa Songwe linakuwa. Nitakaye kuongezea kipindi hiki, mimi naitwa Belishaza Mwabenga Tuntwinji Junior, na labda kwa kuanza ningependa nimsikilize hapa mwenyekiti wa chama cha mpira wa miguu wilaya ya Mbozi ndugu George Msyani. Hawa ndio wenye mpira wao. Karibu kwanza kiongozi.
Jina naitwa George Joseph Msyani, mwenyekiti wa chama cha mpira wa miguu wilaya ya Mbozi. Nishukuru Songwe TV1 kwa mahojiano haya mazuri na mdahalo huu mzuri wa kuweza kuangalia ni wapi wilaya na mkoa wetu wa Songwe umetoka, wapi unakwenda na kwa nini hautembei. Kwa sababu kiu ya wadau ni kuona Songwe inakuwa na timu ya ligi kuu, na kiu ya sisi viongozi ni kuona Songwe tunapata timu ili angalau uchumi na mazingira yetu kwa ujumla na vipaji vyetu viweze kuonekana maeneo mengine. Lakini tumekuwa na changamoto kubwa hasa kwa miaka ya miongo karibu takriban miwili. Tumekuwa hatuna timu inayoshiriki michuano mikubwa. Mara nyingi tumekuwa tuna timu ambazo zinashiriki ligi za chini, ligi za kati, ambazo kiuhalisia haziwezi kutangaza mkoa hadi kufikia kule tunakotarajia. Na nini kimekuwa changamoto? Changamoto kubwa ya kwanza ambayo sisi kama viongozi tunakutana nayo, kwanza ni mwitikio wa wanasongwe wenyewe. Hili mimi ni kwangu ndo naliona ni changamoto kubwa ya kwanza. Wanasongwe wenyewe hawako tayari kuvithamini vitu vya kwao. Mara nyingi wengi tumetekwa na soka la nje, soka la kuangalia kwenye timu za wenzetu ambazo tayari wameshafanya vizuri, wameshaweka mikakati, lakini hatuko tayari kusapoti vitu vyetu. Kwa nini nasema haya? Nitaongea hapa kwa jambo ambalo ndani ya miongo miwili tulikuwa tuna timu ambayo ilikuwa kidogo inataka kutunyanyua, timu ya Kimondo ambayo ilifika hatua nzuri hadi daraja la kwanza. Ilikuwa imebakia kidogo tu ielekee kushiriki ligi kuu, na ambapo utaona katika msimu wa mwisho ambapo timu ya Kimondo imeshiriki, leo tuna timu kama KMC ambapo mpaka leo iko ligi kuu. Ni timu ambayo ilikuwa kundi moja na Kimondo kwa wakati huo, Kimondo inashuka daraja. Timu kama Njombe Mji ni timu ambazo tulikuwa nazo kwa wakati mmoja. Timu kama Kurugenzi ya Mafinga ni timu ambazo tulikuwa kwa kipindi hicho hadi Kimondo inashiriki mara ya mwisho tulikuwa nazo kundi moja. Lakini kwa nini sisi Kimondo hatukwenda? Kwa sababu moja, hatukupenda kuthamini vya kwetu. Lakini tumeona kwa miaka kadhaa hapa jitihada baada ya kuwa mkoa tangu mwaka 2016 jitihada mbalimbali zimefanyika ili kuweza kuwa na timu ambazo zinashiriki. Jitihada mojawapo tunaona tumekuwa na ligi ya mkoa ambapo timu zetu zimekuwa zikishiriki kanda kwa miaka mitatu, minne, mitano mfululizo. Mara zote timu zetu zimekuwa zikiishia hatua za chini, zimekuwa hazifanyi vizuri. Tumekuwa na uwakilishi mzuri wa timu zetu toka Tunduma, wamekuwa na wadau wazuri, lakini tunakuta muunganiko bado, unakuta bado ni vile vile hatuthamini vya kwetu. Unakuta ni mdau ameshikilia timu na hana support nyingine ya watu wengine kutoka nje. Aidha wana Tunduma wenyewe, The Green wameshiriki mara kadhaa, Mpira Pesa wameshiriki mara kadhaa, lakini hatujaona mwitikio wa watu wa Tunduma kuinuka kwa umoja wao, kwa sasa tunakwenda kuisupport timu yetu kwenye kituo Katavi, tunakwenda kuisupport timu yetu kwenye kituo Rukwa, tunakwenda kuisupport kwenye kituo chetu Kigoma, tunakwenda kuisupport timu yetu Njombe. Kote timu ina upweke, ina wachezaji na viongozi na wenye timu. Sasa kwa mfumo huu hatuwezi kufika. Tunaona leo wenzetu mikoa ya wenzetu ambayo imesonga mbele. Tunaona Mbeya City wanainuka na uongozi wote, wanainuka wananchi wote. Na ndio maana timu wanapata timu kwa sababu wachezaji, uongozi wanahitaji motivation pia ya nje.
Ya mashabiki lakini na wadau wengine. Mtu mmoja kama wanavyosema wahenga, kwa kidole kimoja hakivunji chawa.
Huyo ni mwenyekiti wa chama cha mpira wa miguu wilaya ya Mbozi akitoa maoni yake kwamba sababu kubwa iliyoonekana ni kwamba wadau nao wanaonekana kwamba wamelala. Ajua umeendesha mashindano ya Ilembo Ndondo Cup kwa miaka 9 sasa, na umemsikia mwenyekiti hapa amewataja wadau kwamba na ninyi ni changamoto ya kuchangia kutokuwa na mwamko wa kimpira kwa upande wa mkoa wa Songwe kwa kipindi cha takriban miongo miwili, miaka 20 sasa Songwe imelala. Wewe kama mdau, ni wapi hasa ambapo mnaona changamoto ambayo inawarudisha nyuma kuto kuhakikisha kwamba mpira wa mkoa wetu wa Songwe unanyanyuka?
Ambaye ninaanzisha na kusimamia ligi maarufu kama Ndondo Cup. Ilembo Ndondo Cup ndani ya kata ya Vwawa, wilaya ya Mbozi. Binafsi maoni yangu juu ya nini kudorora kwa mpira wilaya ya Mbozi na Songwe kwa ujumla, mimi nijikite kwenye mambo mawili matatu. La kwanza ni sera. Tukianzia kwenye FA zetu hizi zimekosa sera ya maendeleo ya michezo. Zimekuwa hazina mpango kazi unaojitosheleza wa kuweza kuzishawishi timu na wadau wakavutiwa ili waweze kuwekeza na kupush kwa jambo fulani. Kwa tunapokuwa tunakosa sera, ina maana means tunakosa dira ya mpira wetu. Siwezi kuwalaumu viongozi ambao wamekuwa wanapita kila baada ya uchaguzi, ni kwa sababu na wao pia wakiingia pale kuna vitu wanavikuta, wakitamani kuweka vitu vipya wanakumbana na changamoto zao. Lakini sisi kama mkoa, sisi kama wilaya tumekosa sera ya michezo ambayo moja pia inaweza ikatuunganisha wadau wote, watu wa mpira, ili tukajadili kuona ni dira gani ambayo tunaweza tukaiweka na tukaandaa mpango kazi utakaofanya sasa mpira wetu uanze kunyenyuka. Ndani ya miongo miwili iliyopita mimi pia nilikuwepo hapa. Nilikuwa niko kijana mdogo nikipaka chaki wakati Karume wanacheza. Lakini kulikuwa na timu nyuma hapo ya Wimbo kabla tujapata Karume. Hizo timu zilikuwepo, kulikuwa na mpira unachezwa kwenye mazingira ambayo miongo miwili na kwa sasa imetofautiana. Kwa hiyo mimi binafsi pengine na jopo langu kwa namna ambavyo huwa tunatafakari na kutathmini ni vitu gani ambavyo vinakwamisha soka letu sisi likue. Ni sera. FA zetu hizi vyama vya wilaya zimekuwa hazina mpango kazi wa namna gani zipate timu, zipate wadau wa kuzisapoti, zipate namna ipi ya kuendesha ligi ili kuwe na kama kitu kama chain. Ili tunapofikia level ya mkoa, wale wadau ulioanza nao huku chini kwenye FA ndo hao hao ambao utafika nao kwenye level ya juu ya chama cha mpira Solefa. Kwa hiyo imefikia hatua timu zenyewe ndo zinajitafutia miongozo. Tunachukulia mfano kwamba ukiwa na familia tunaamini baba anakuwepo na mama. Sasa mama na watoto watabahatika kupata watoto. Wale watoto tunachukulia ndo timu na FA ndo wazazi. Sasa mtoto anavyokuwa amemkosea baba, mara nyingi ataogopa fimbo, ataondoka nyumbani. Na mzazi, kwa mimi binafsi naona kwamba mzazi kama FA hizi zipaswa sasa zimtafute tena mtoto, zimkalishe, zimuonye, zimpe kwamba sisi maadili ya ukoo wetu ni hivi, maadili ya familia yetu ni hili na hili na hili, ili kuanza kuzivutia kuliko tulichokifanya kwamba hivi sasa timu zinakufa, majina ya timu ya awali yanapotea, yanakuja majina ovyo ovyo yanapotea, wanakuja wadau wanapotea, ni kwa sababu tumekosa ule sera. Jambo la pili ninalotaka kulisemea kuhusiana na mkoa wetu ni mkoa mchanga kwanza, unakuwa kwa sababu miundombinu inaendelea kujengwa. Tukienda kwenye swala la miundombinu inaendelea kujengwa, ukiangalia viwanja vinaongezeka vya kisasa, lakini sio kwa level fulani. Pia ukija kuzungumzia hali halisi ya maisha ya kawaida, wadau wanaopenda michezo hawana ule ukwasi wa kuwekeza kwenye mpira. Yaani swala la uwekezaji Linahitaji muda fulani ndipo upate matunda. Sasa wadau wengi wamekuwa wanajaribu kuwekeza, akiwekeza msimu huu anataka apate faida ndani ya huo huo muda, ili hali tunasema mkoa wetu ni mchanga na tunaendelea kujifunza, tunaendelea kupokea vitu vipya. Kwa wale watu wapenda michezo wengi wao hawana ukwasi wa kuweza kuwekeza walau hata kwa miaka 5, hawana ukwasi wa kuweza kushindana. Timu zimekuwa zinaukata, wadau wenyewe wanaukata, ligi inakuwa umbali labda wa kilomita 30, lakini watu wanashindwa kufika kwenye vituo. Kwa hiyo ukija kwenye hilo swala pia la wadau, aina ya wadau ambao tuko nao wanaweza ni kweli wakawa wana mawazo, wana sera, wana maono, wana mipango kazi, lakini dunia ya sasa bila fedha hakuna jambo linaloweza kufanya nini? Kufanyika.
Mtazamaji wa Songwe TV1, kipindi hewani ni Tanzania Yetu, na leo tunazungumzia masuala ya kimichezo. Kama nilivyokujuza mapema, niko na mwenyekiti wa chama cha mpira wa miguu wilaya ya Mbozi, George Msiani, lakini pamoja na mdau wa michezo Ajua Kibona, kama ambavyo umetoka kumsikia hapo, naye akieleza ya kwake kwamba ni kipi hasa ambacho kinaonekana kukwamisha swala la mchezo wa mpira wa miguu kwa upande wa mkoa wa Songwe. Lakini mapema ulimsikia hapa mwenyekiti wa chama cha mpira wa miguu wilaya ya Mbozi kwa yale ambayo ameyazungumza, na mdau pia akagusia swala la sera, lakini chama cha mpira kuwafuata wadau. Hayo utakuja kuyasikia baadaye kwa mwenyekiti kwamba je, wao wana jitihada gani ili kuendana na wadau ambacho wanakihitaji. Nilikwambia mapema tunaye na mchezaji hapa Daniel Thomas, ambaye huyu ni mchezaji wa timu ya mpira wa miguu ya Ichenjezya Boys. Daniel, mkiwa kama wachezaji, ninyi hasa mnapokaa kwenye timu zenu kule, mnafikiri hasa ni nini kinachokwamisha mpaka mpira wa mkoa wa Songwe unaonekana unazidi kudidimia kadri miaka inavyozidi kusonga?
Kwanza lazima uangalie mazingira unayoishi. Je, mazingira unayoishi hayo, umeelewa? Mpira wanauchukuliaje? Wanauchukulia kama biashara au wanauchukulia ni kama sehemu tu ya kujifurahisha? Umeelewa? Unajua kuna wenzao wanakuambia kwamba zamani tulikuwa tunacheza mpira kwa kujifurahisha, lakini sasa hivi mpira ni biashara. Umeelewa? So kama mpira ni biashara, sisi kama players tumejiwekea mipango mikakati ipi ili kusudi tuweze kutoka kwenye hatua moja kwenda hatua nyingine. Mimi nadhani uongozi unatakiwa usimame, uweze, nadhani hautilii mkazo kwenye swala la kutoa kipaumbele hasa kwa hizi timu ambazo zipo nani, hasa kwenye mkoa wetu wa Songwe. Umeelewa? Lazima zitengeneze mipango mikakati ambayo kuweza kuafford hizi timu ambazo zinafanya nini, ambazo wanaziongoza. Ni kama uongozi utasimamia sana sana kuweza kutengeneza miundombinu ambayo itapelekea hata players waweze kujua kwamba kumbe hapa inatakiwa kufanya, inatakiwa tupambane ili tuweze kufanya, tuweze kufika sehemu fulani. Na ikiwezekana tuweze kutangaza timu yetu miongoni mwa timu yetu moja ambayo inaweza kashiriki nini mashindano ya ligi daraja la kwanza na pamoja na ligi kuu kwa ujumla. Lazima tutengeneze mazingira si wenyewe kama wadau wa mpira na viongozi kwa ujumla, tushirikiane pamoja tuweze kutengeneza mazingira ambayo ni thabiti atakayopelekea ili kusudi tuweze kufanya nini, tuweze kuweza kutengeneza timu moja ambayo itaanza kufanya, itaanza kucompete na timu nyingine huko ligi kuu.
Songwe TV1, kama unatazama hapo chini kuna nambari za simu ambazo zinapita, na nambari hizo za simu unaweza kututafuta kama una lolote la maoni, ushauri ama nini, basi tutafute kwa nambari hizo. Lakini pia unaweza ukasubscribe YouTube channel yetu ya Songwe TV1 kwa ajili ya kuendelea kuwa wa kwanza kupata taarifa zile ambazo tunakuwa nazo hapa. Sasa kabla sijahitimisha kwa mwenyekiti wa chama cha mpira wilaya ya Mbozi, kuna kitu amekizungumza hapa Daniel, kwamba wadau wa mpira pamoja na chama cha mpira wanahitaji kuwa pamoja. Labda Ajua nirejee kwako kabla sijahitimisha kwa mwenyekiti hapa. Ni umoja upi ambao mnahitaji hasa kutoka kwa chama cha mpira mkiwa kama viongozi wa vilabu pamoja na wachezaji?
Ninaamini kwamba mchezaji anachokisema ndicho ambacho ni uhalisia wa maisha ya sasa kuhusiana na swala zima la mzunguko wa aina yoyote ule wa mpira, vitu vingine vyovyote. Sisi tunapaswa kushikamana kwa sababu tunaamini sisi wadau tupo pembeni, lakini wanaotunga sera ni hawa walezi wetu watakavyokuwa wanatuelekeza juu ya nini kifanyike, ni nini tunatarajia kiwe na nini tunatarajia kitakuwa. Sasa kukiwa na hicho kitu, tunaamini mdau anaweza kawa ni mtekelezaji. Mdau akikipokea akaenda kusapoti timu yake, Timu yake ikakipokea, tutakuwa tumetengeneza cheni kutoka juu. Kwa hiyo kwenye swala la mshikamano, tunaamini wao walezi wetu ndo wanapokea sana vitu vingi kutoka huko juu na wenyewe, kwa sababu kuna Solefa, pia kuna kanda, alafu kuna TFF wenyewe ambao ndo baba mlezi wa soka la Tanzania. Kwa hiyo tunahitaji mshikamano kwamba viongozi wetu wawe karibu na vilabu. Wawe karibu na vilabu, waonyeshe ile hali ya mpira. Tunazungumzia ile passion. Unaweza ukawa kiongozi ukasimama kama title tu kama kiongozi mpaka msimu wako unaisha, lakini kuna ukawa kiongozi walau ndani ya miaka uliopo katenga miezi mingapi, muda fulani, nipambanie timu zangu ziweze kusimama. Na timu zitakavyokuwa zinasimama ndio huo umoja ambao mchezaji anajaribu kuzungumza kwamba hata hizo timu zingine zilizoko huko kuna muunganiko kuanzia kwa watunga sera, wadau, wachezaji, viongozi wa sehemu mbalimbali, waandishi wa habari, watakuja viongozi wa kisiasa, viongozi wa kiserikali. Ni kwa sababu tutakuwa tumetengeneza mazingira ya kutuweka sisi pamoja. Na mtu ambaye anaweza akatufanya sisi tukakaa pamoja ni baba mzazi. Mimi bado nipo na kilio changu kwamba FA zimetuacha.
Hebu tuambie hili ambalo amelizungumza mdau wa Jua kwamba wanatamani kuona FA mnakuwa na sera ama mwongozo wa kipi ambacho mnategemea kukifanya. Labda hili mmeliwekaje ninyi kama chama cha mpira, ukiwa kama mwenyekiti wa chama cha mpira wilaya ya Mbozi? Alafu pia kuna jambo la pili ambalo linatajwa kwamba kuwafuata wale wadau ambao ni kama wana wapotevu ambao walikuwa pamoja lakini baadaye mambo kadhaa yaliyotokea wamekaa pembeni. Kwenye hili la sera na kuwafuata wadau, ninyi kama chama cha mpira labda mmejipangaje kama chachu ya kuweza kurudisha mwamko wa mpira kwa mkoa wetu wa Songwe?
Ndugu mtangazaji, cha kwanza nichukue nafasi hii kushukuru maoni ya wadau, hasa kwenye eneo hili la FA kuwa jirani na wadau wake ambao wao ndio watafanya mpira utembee, kwa sababu chama peke yake si kitu kama kitakuwa mbali na wadau, na hilo tunaliamini sana. Lakini shida moja ambayo mimi naiona kwa upande wangu, uongozi wetu pia wa hivi vyama hivi vya mpira unapita kwenye vipindi vya mpito. Kila kiongozi anapoingia anakuwa na kipaumbele chake, lakini unakuta kwenye kamati tendaji ambayo mmeiunda na watu walioomba kuongoza mpira, kuna watu ambao kweli ni watu wa mpira na kuna watu ambao sio watu wa mpira. Sasa kuchanganya mawazo yakaenda pamoja, mkatengeneza kitu ambacho kinaleta tija, hapo kidogo panakuwa na changamoto. Lakini naamini kwa sasa, kwa sababu wadau tumekubaliana kuwa tukae pamoja, ninaamini tukishikamana haya yote yanaweza yakawezekana. Na kuwezekana kwake tulichokifikiria sisi kama FA, cha kwanza tumeona, unajua chama kina uongozi wa wilaya na kamati ya utendaji yenye wajumbe takribani 7 kwa mujibu wa muundo mpya ambao umetolewa na TFF kwa sasa. Lakini sisi katika wilaya yetu, ili tuwe jirani na wadau, kuna kitu ambacho tumekitengeneza kuwa kila kata lazima tuwe na uongozi, japokuwa sio rasmi, lakini kwetu tunaona unarahisisha utendaji na utekelezaji wa majukumu. Kwa sababu kuna jambo moja, kuna watu wanadhani kuwa kucheza ligi au kucheza ndondo ndio kufanikiwa. Kumbe ligi hizi saizi zimewekewa utaratibu. Kwa mfano ligi daraja la 3 saizi wameweka masharti, ni lazima timu iwe na under 20. Lakini sisi kule tukiwa kwenye vijiji vyetu au tukiwa kwenye kata zetu, unakuta watu tunacheza mpira holela, mtu ana miaka 40 na miaka 50, kwa sababu anajua mpira, amekuwa akicheza mpira, tunataka acheze. Kumbe utaratibu wa sasa mpira unaenda na mabadiliko. Kwa hiyo tunaamini sisi kwa sasa tumeona tuanze kushuka kwenye ngazi ya kata. Kwa sababu kwenye vijiji kidogo panakuwa pana ugumu. Kata ikiunda uongozi wake, kwa hiyo tukianza kuratibu kupitia wale viongozi wa kata, tukikusanya wale 29 wakatusaidia kuna wenyewe kushusha yale maelekezo chini, tunaamini mpira wetu utasonga mbele. Na hili ndio litatengeneza hicho kinachoitwa umoja miongoni mwa wadau, na ili mpira wetu uweze kwenda. Kila kata ikijua kuwa sisi tunatakiwa tutengeneze under 20, watajua ni kwa namna gani kule timu zetu tunazoziunda tutengeneze under 20. Ni kwa namna gani timu zetu zinatakiwa zianze kuandaa makocha wake wenyewe, kwa sababu kuendesha timu ni gharama, na moja ya maeneo ambayo yanatumia gharama kubwa ni makocha, na kila kocha anapokuja kwenye timu anakuja na falsafa yake. Sasa mara nyingi unatengeneza timu vizuri, inapofika daraja la 3 Inatakiwa ambaye asimame kwenye bench lazima awe na leseni ya ukocha. Sasa unaenda kumchukua kocha umemnunulia kutoka wilaya nyingine, mkoa mwingine, anakuja na falsafa yake na wachezaji wake. Tayari mpira wenu na kacha yenu ya mpira wenu inapotea. Yeye atakuja na wachezaji wake, atakuja na miundombinu yake, atakuja na ufundi wake. Sasa mwisho wa siku ninyi mnabaki tena ni waangaliaji. Matokeo yake narudisha nyuma ile morali ya watu kupenda mpira wetu wa Songwe. Sisi tunataka watu wetu. Inapotokea hizi kozi za ukocha, watu wetu wajifunze. Kozi za urefari, watu wetu ili tuwe tutawale mpira wetu wenyewe kwanza. Then tunapokuja kutoka nje, wakati sisi huku tumeshajikamilisha, ili wakwetu watakapoanza kwenda nje kuwasaidia wengine na wakwao wanapokuja kwetu, basi tunashare, kinachotuongeza ni uzoefu tu. Kwa kwenye uzoefu wa watu wa nje wanaishi hivi na kwetu sisi tunaishi hivi. Tunaamini hiyo itatusaidia katika kufikisha soka letu huko linakotakiwa. Tunatamani siku moja, na mimi natamani, kiu yangu hasa nikiwa na umri huu wa ujana, natamani siku moja kabla ya uongozi wangu haujaisha nije tu nione timu. Nilisikitika mwaka jana kwenye mkoa wetu tulipata timu ambayo ilienda kushiriki hadi kanda. Imeshinda kanda, imepewa kituo daraja la pili, kufika kule haikuweza kucheza. Kwa nini? Kwa sababu tulipeleka wachezaji ambao sio wanaotakiwa, sio under 20. Kweli kwenye mkoa, ndani ya mkoa imeshinda, imepewa na miundombinu yote, imewezeshwa na mkoa ukaichangia ile timu zaidi ya milioni 15 kulingana na mahitaji ya kuwezesha ushindi, lakini haikwenda kushiriki. Kufika kule kwenye kituo akarudishwa. Kwa hiyo tunaona tukishikamana changamoto hizi tunaweza tukaziondoa, na tukiziondoa mpira wetu utafika mbali. Tunataka tuwarudishe na Godfrey Mwashiuya. Tuwarudishe Mbozi. Yaani sisi juzi nilikuwa naona kina Thomas Ulimwengu wamekuja kucheza hapa. Wana wachezaji wetu wengi tu wanacheza sasa hivi ligi daraja la kwanza, daraja la ngapi. Sasa tuwarudishe wale, tuwatengeneze wengine ambao watakwenda kutangaza mkoa wetu.
Songwe TV1, hayo ni maneno ambayo yameyazungumza mwenyekiti wa chama cha mpira wa miguu mkoa wa Mbozi, wilaya ya Mbozi, na yanaleta chachu na kuona kwamba kuna sehemu ambapo tunaweza kwenda. Labda kwa kumalizia pia, kumekuwa na changamoto kuhusu swala la vibali vya mashindano. Wapo wadau ambao wanatamani kuanzisha mashindano, lakini changamoto wanaokutana nayo ni kile kibali cha kuendesha yale mashindano. Wengi wao wanaona kwamba gharama ni kubwa, na wengine wanaona kwamba kwa sababu lengo ni kuinua mpira, hawaoni kama kuna usababu wa kung'ang'ania sana watu kulipia vibali vya kuanzisha mashindano. Labda hili unalizungumziaje mwenyekiti?
Nishukuru ndugu mtangazaji. Kwanza mpira ili uweze kuendeshwa, mpira unahitaji pesa. Yaani hili lazima sote tukubaliane. Na vyama vyetu hivi FA wakati mwingine vinaonekana viko mbali kwa sababu vyama vyetu havina pesa. Kiasi kwamba chama kama chama chenyewe hakiwezi kusimama na kuanzisha michuano yake kwa sababu chama hakina pesa. Lakini pili, wadau hawapo. Sasa sisi, mimi kama mwenyekiti, wakati naingia kwenye chama hiki nilikuta ada ya kibali iko juu sana. Ligi ya kawaida ilikuwa kibali chake inaanzia 100,000, 150,000 mpaka 200,000. Lakini kupitia kamati yangu tendaji tulijadiliana na kufikiria kuwa kiu ya wadau ni kuona mpira unachezwa. Ni kweli kama chama tunahitaji tuwe na pesa, lakini gharama ya vibali ni kubwa. Sasa sisi tulikaa na kutafakari hilo, tukaona kwa ligi ya kawaida ya kijiji, ligi ya kawaida kabisa ya kijiji, kwa sababu TFF walishatoa mwongozo kuwa sasa ligi zote lazima zitolewe kwa kibali ili kuondoa na kuweza kuangalia na maendeleo ya mpira yanavyokwenda, kujua katika eneo husika kuna ligi ngapi zimeendeshwa, zawadi zake zilikuwa vipi, watu gani, manufaa ya ligi ni nini. Kwa hiyo tukaona tupunguze ada ya vibali. Ligi ndogo kabisa ada ya kibali ni shilingi 50,000. Ligi inayofuata kibali chake ni shilingi, ligi ndogo kabisa ni shilingi 30,000. Ndogo kabisa ya level ya kijiji. Lakini ligi ambayo inahusisha eneo kubwa la kata na kuendelea, kibali shilingi 50,000. Na ligi hizi za jimbo kibali ni shilingi 150,000. Nini tafsiri yake? Kuwa chama na viongozi tukiwa waadilifu, tukizikusanya hizo pesa na tukameweka utaratibu kwa sasa, anayetaka kuanzisha ligi sasa pesa isipelekwe mkononi mwa mtu, pesa iwekwe kwenye akaunti, ili chama kikisha kuwa na pesa, ili chama na chenyewe baadaye kiweze kuanzisha michuano yake chenyewe. Pesa zile zirudi kwa wadau tena, sio pesa kwa ajili ya viongozi. Pesa zirudi kwa wadau, tuanzishe ligi ya wilaya. Lakini tutaanzisha ligi ya wilaya kama wadau hawatuchangii? Kwa ule tu ni mchango, ni sehemu ya mchango wa wadau, ili na chenyewe chama kiweze kuanzisha ligi kubwa ambayo itaunganisha timu nyingi katika eneo kubwa. Tukipata pesa nyingi, ligi ichezwe kuanzia ngazi ya tarafa, tupate mabingwa, kwa sababu kuja wilayani kama mchezaji alivyoongea kuwa wakati mwingine timu hazina pesa. Sasa ukianzisha ligi kwa mfano Uwawa, ukasema timu itoke na Mbizo kilomita zaidi ya 70, wanashindwa kumudu. Kwa hiyo tunataka tuanzishe ligi za tarafa, watu wacheze angalau kwenye ngazi ya tarafa, tupate mabingwa hata watatu. Tarafa zetu ziko 4, tunapata timu 12. Baada ya wale mabingwa 12 waje wacheze ligi ya wilaya. Tunaamini kupitia hilo, moja, tutatengeneza vipaji, tutatengeneza motisha, lakini pia timu zetu zitakuja. Kwa hiyo tuombe wadau, vile viwango ambavyo tumeviweka tunaviona ni fair, ili chama sasa kiweze kujiendesha. Awamu iliyopita tulipata changamoto kidogo, baadhi ya viongozi wenzetu hawakuwa waadilifu, pesa nyingi ilikuwa inakwenda mifukoni badala ya kuingia kwenye chama. Sasa lile linafanya kuwa mnamaliza kipindi msiwe na kitu mlichokifanya, na matokeo yake inaonekana kuwa chama hakina sera. Lakini kwa sasa tunaamini uongozi uko vizuri. Mpaka sasa mapato makusanyo yanaendelea vizuri. Tuna ligi mbalimbali, tunapata ripoti, tunapata ushirikiano kutoka viongozi wa kata, wanatuambia kuna ligi imeanzishwa, tunachukua viingilio vinakusanywa, lakini tukishavikusanya hivyo, baada ya muda tunataka angalau mwisho wa mwaka tunafanya ligi ya tarafa, na chini ngazi ya tarafa tunapata mabingwa watatu, wanachukua zawadi kule kwenye tarafa, lakini wanakuja wanacheza ligi ya wilaya. Lakini pia tutashirikisha na wadau wengine, mabenki na mataasisi mengine, ili aweze kutusupport na kutushika mkono ili tuweze kuwa na ligi na tuweze kuinua vipaji, ili sasa tunapoondoka na timu kwa hii ligi, timu inaenda kushiriki ligi ya mkoa kutoka Mbozi, tunaondoka na timu ambayo iko compact, imeshikamana. Kwanza imecheza michezo mingi ya mashindano, lakini pili na wachezaji waliokaa pamoja na wameshacheza mechi nyingi, kwa wanakuwa na uzoefu. Kwa hiyo tunaamini ukishiriki ligi ya mkoa tutapata bingwa halali na tutaondokana na hizi changamoto za kuwa sasa viongozi wanashikilia timu fulani, kwa basi lazima Mpira Pesa ndio washinde, lazima The Green, lazima sijui Mapinduzi, lazima Hollywood, lazima na sasa tunataka tuondoke huko kwenye utegemezi, tupate timu zilizocheza mashindano mazuri, tukubali, tuikubali, wote tuondoke nayo, na tunaamini tutafika salama.
Kauli ya mheshimiwa hapa, mwenyekiti wa Mbofa, ya kwamba inakwenda kwenye ngazi ya jimbo na ili kupata washindi wataokuja kushiriki kwenye ligi ya wilaya. Maoni yako ni yapi hasa kwa wadau ambao wamerudisha kucha nyuma badala ya kuendelea kuzichanua kucha zao na kuona soka linapaa na kusonga mbele?
Pongeze mwenyekiti wetu wa Mbofa, ametupa chachu ambayo imekuwa ni kilio kwetu kuhusiana na ligi kuanzia level ya FA. Yaani mpango kazi walioweka wao mimi nimeupenda. Japo nilikuwa na shauku baadaye anaweza kanijibu kwamba yani inaanza lini. Unajua inaanza lini mwenyekiti, kwa sababu timu zipo. Yaani kwenye kila kijiji kulingana na mawanda yetu ya mazingira kuna vijiji vina mpaka timu tatu na zinashindana. Sasa tukija kwenye ngazi ya tarafa, naamini mashindano yatakuwa yako bora sana. Na hiyo itarudisha hali, na hiyo tunavyozungumzia kwamba itarudisha hali, wadau kulingana na maeneo, wadau ambao walitaka kufa waondoke kabisa na swala la mpira Songwe, Mbozi kwa ujumla watarudi. Yaani nashukuru Songwe TV1 kwa kutuleta hapa. Hiki kitu ambacho tunakijadili, mimi nitakuwa balozi mmoja mpiga kelele sana. Yaani nitamwomba mheshimiwa mwenyekiti wetu wa Mbofa hapa walau hata atupe tu utaratibu kwamba viongozi waliochaguliwa wa tarafa wasikawie na hili jambo.
Pia wadau, umemsikia mwenyekiti ambacho amekizungumza, na wewe ni mchezaji, kiu yako hasa kwenda kuyatekeleza haya yakija kwa vitendo iko wapi, na ubalozi wako kwa wachezaji wenzako ni upi ili kuweza kunyanyua mpira wa mkoa wa Songwe?
Kwanza mimi nimpongeze sana mheshimiwa mwenyekiti kwa hicho kizungumza hapa. Yaani amezungumza vitu ni kama tayari kesho tunaanza kufanya utekelezaji yani. Mimi kama player na kama balozi wa wachezaji wangu wengine wa mkoa wa Songwe, nadhani tu wakae mkoa wa kula, cha msingi ni kujiandaa, kufanya mazoezi kwa wingi ili kusudi kuweza kutetea mkoa wetu wa Songwe. Na sisi miongoni siku moja tuweze kuwa na timu ambayo inaweza kufanya nini, inaweza kaongoza ligi kuu, inaweza ikaingia kwa mashindano ya ligi kuu, ligi daraja ya kwanza na kadhalika. Kwa sababu ni aibu kwa mkoa wetu mkubwa kama wa Songwe kutokuwa na timu ambayo inaongoza, ambayo iko inacheza daraja la pili, daraja la kwanza, hata ligi kuu. Mimi naamini mimi nitakuwa balozi miongoni mwa players wengine kwamba natakiwa fanye nini, natakiwa pambanie mkoa wao.
Kipindi ni Tanzania Yetu.
Na leo tunazungumza michezo kwamba kipi kifanyike kuhakikisha kwamba mkoa wa Songwe unanyanyuka kimichezo, na kama ambavyo awali tulizungumza kwamba miongo miwili, miaka 20 mpira ulionekana umelala. Sasa tuhitimishe na mwenyekiti wa chama cha mpira wa miguu wilaya ya Mbozi ambaye tunatamani kujua sasa kwamba hili ambalo umetaja na utekelezaji wa hizo kamati kuanzia ngazi ya kata mpaka tarafa, tutegemee lini sasa kwamba hili linakwenda kuanza ili angalau Mbozi ambao ndipo makao makuu ya mkoa kuwe na chachu ya moja kwa moja?
Songwe TV1 kwa kutuunganisha wadau wa mpira. Kiu yetu sasa, tumetoka kufanya uchaguzi katika ngazi ya FA hivi karibuni, na sasa tuko katika hatua ya kuunda kamati zetu mbalimbali ikiwemo kamati ya mashindano ambayo hiyo baada ya kuiunda sasa tunakwenda kuipa jukumu nini ifanye na nini mwelekeo na nini matarajio ya wadau. Kwa hiyo baada ya kuikabidhi kamati ya mashindano, yenyewe itakwenda kutuletea utaratibu, ni utaratibu upi utatumika ili kuweza kuziandaa. Lakini kama nilivyotangulia kuongea, haya ili yaweze kutekelezeka inahitaji fedha, kwa sababu huwezi ukachezesha bingwa akapatikana ngazi ya tarafa alafu akatoka mikono mitupu. Bado chama chetu hakina pesa. Kwa hiyo tunaendelea na michango mbalimbali, hasa hii kupitia ligi mbalimbali ambazo zinaendeshwa, na ndio maana kidogo tumekuwa wafuatiliaji kidogo kwa karibu sana ligi mbalimbali zinazoendelea maeneo mbalimbali, kuhakikisha kuwa michango ile ya wadau tunaipata na tunatarajia itumike vizuri ili jambo hili liende kwenye vitendo, kwa sababu bila pesa watu umewachezesha huko wamecheza, unajua wachezaji wanahitaji motisha. Baada ya michuano watu wanahitaji motisha. Yaani hata ikiwa ni sabuni, hata ukisema kuwa bwana unacheza ligi ya tarafa lakini bingwa anapata sabuni, yaani watu wanajua wanatoa jasho, lakini mwisho wa siku unakwenda kupata sabuni. Yaani lakini ikiwa ni ligi tu haina zawadi, haina motisha yoyote, hata ule msisimko unakuwa hauna nguvu. Kwa kiu yetu tunataka tuandae ligi nzito, lakini tutashirikiana na wadau na tunaamini Songwe TV1 kwa sababu mmeamua kuwa mabalozi, tunaamini wadau watapatikana. Rai yangu ni kuambia wadau kuwa pesa yao iko salama na itakuwa salama. Kwa mdau yoyote ambaye yuko tayari kwa ligi za tarafa zichezeshwe, tunamkaribisha. Milango ya Mbofa iko wazi wakati wote. Sisi Mbozi tuko tayari, tunataka tuonyeshe kwa vitendo ili FA zingine katika mkoa huu wa Songwe zikichukua chachu hii kutokea Mbozi, tunaamini mpira wa Songwe kwa ujumla utainuka.
Mtazamaji wa Songwe TV1, naamini kwamba kwa machache haya ambao umeyasikia kutoka kwa wadau, kwanza nilikuwa hapa na mwenyekiti wa chama cha mpira wa miguu wilaya ya Mbozi George Msiani, lakini pia nilikuwa na mchezaji wa timu ya soka Ichenjezya Boys Daniel Thomas na mdau wa michezo ambaye amekuwa akiandaa ligi kwa misimu 9 sasa Ajua Kibona, akiandaa Ilembo Ndondo Cup ambayo inafanyika katika kata ya Vwawa. Utakuwa umepata machache lakini ni mengi hasa kwa mustakabali mzima wa mpira wa mkoa wa Songwe. Kipindi ni Tanzania Yetu, na leo tulikuwa tunazungumza michezo kwamba kipi kifanyike kuhakikisha mpira wa miguu kwa mkoa wa Songwe unakwenda mbele. Hadi wakati mwingine, kwa mara nyingine tena nikwambie asante na nawashukuruni sana kwa muda wenu.